Kabla sijaanza kufundisha, hela za tuisheni ziko wapi? Mnataka kusoma masomo ya ziada kwa mazoea eti eh? Na vichwa vyenu mnavijua kabisa kwa uelewa. Asubuhi dafu, mchana nazi kabisa zimeshakomaa, hazielewi mpaka ziungwe kwenye mchuzi. Hela ziko wapi?
Mimi mwalimu nakudai 200 yangu ya jana.
Kwa nini haukuomba jana? Kuona mimi nikienda kwenye usafiri nipande jana, au sio? Kama huna hela nyanyua hiyo kaptula kama imeshona na kipofu nje, nusa nje ya kwenu.
Basi nayo nyingine.
Ah, ulikuwa unatikisa kiberiti. Unadai mwalimu wako 200. Mimi elimu nayokupa ina thamani ya 200. Kenge wakaki wewe mwenye mkia wa mbwa mla mihogo shambani. Mwenye wengine hela zangu zipo hazipo?
Zipo.
Sasa muda wa kutoka ni kuombe hela unipe sura ya huruma. Nitakusukuma na teke, maana sio kukupiga. Nitahakikisha unapoenda kutulia kisoko kinachimba kishimo ukutani kwa kishindo. Na hivyo visoko kama vimepachikwa juu chini. Yaani akili zenu zimelala, ujinga umeamka. Na mwaka huu nitawakomesha, nitawaonesha moto. Nitawapiga na hela nawafumua na hela mtatoa vile vile. Sasa mwenye akili sana asije tuition. Hakikisha anapata nafasi za 10 za juu. Sasa we mwenye akili sana usije tuition, upate 41, wewe sio 20, wa 35, 45 sio kikosi, mimi nitakuwa 32 chekelea. Nitacheka na migongo yenu na fimbo za migongo mpaka muone chini ya dunia kunafananaje. Wazazi wenu wanatoa hela, nyinyi mnakuja hapa kunyang'anyana barafu. Kweli siku ya mtihani mjaze maini ya mamba, nitawaonyesha.
Mwalimu, muda unakaribia kutoka, jioni inaingia afu hatujasoma.
Wewe ndo mwalimu. Unajua nimekadiria kwa muda gani? Hata kama mkitoka saa 2 usiku mna faida gani za kuwahi makwenu? Vichwa viko sawa kabisa kwa nje, ila kwa ndani akili zimeenda faraga. Haya, wewe unaiwahi nyumbani. Kipolo kwa Kiingereza kinaitwaje?
Kipololos.
Kipolo nyoko, kipololosi. Hicho Kiingereza cha babako alichokiandika kwenye kamusi ya nyumbani kwenu mnaoisoma eti kujifanya unajua kila kitu, kumbe bado. Na wewe Gaude, samaki anatoa mayai mwisho mangapi?
Nahisi 12.
Kawa samaki wa kiha. Maana kidogo muha akijisikia kuzaa angalau kidogo anakuwekea 12 mezani. Tena unahisi. So wewe aliyekwambia elimu ni hisia ni nani? Elimu ni akili, hisia peleka kwenye mapenzi huko. Shenzi kabisa na miwani yako kubwa, umekaa mbele kumbe huoni kila kitu. Kwani macho yako hayaoni nini?
Macho yangu yani
Hata kama unaonea kiuno, jibu ulichoulizwa. Kiuno chako si kinaona kimevaa miwani. Haya. We huoni nini mpaka uvae miwani?
sioni mbali.
Kwa kuwa mimi nafundisha Maka, wewe uko Madina. Hapo ni hapa nilipo si hatua mbili. Wewe ukifika hapa ufiki. Kwa hiyo ina maana wewe hapa ukivua miwani huoni hata ubaoni hapo.
Naona.
Kwa hiyo sasa hivi umevaa makusudi ili ulivunje wape hasara wazazi. Ndio hayo nilikuwa naongea hapa. Mzazi anauza kuku 30 aje asomeshe kuku mmoja.
Mwalimu Yombo, mbona nasikia unafokea wanafunzi muda mrefu hivyo jamani? Si wapo tuisheni.
Kwa hiyo yanakuhusu. Umechoka kutongozwa eti umebanisha ofisini huko, unakuja kazi kuja kuingilia mambo ya watu. Na siku nyingine katafute guest. Ofisi sio sehemu ya kuzinzikia. Hivi vichwa bila vitisho vitaenda. Mnavijua, mnavisikia. Hata ukikaa nyumbani unapata pressure ukiwakumbuka. Ushaona wana felifeli ovyo kama darasa lako. Unaingia darasani mwili unafundisha sketi na potosha. Wanafunzi wataelewa saa ngapi? Tena mkome kuniingilia, kila mmoja afundishe kwa matakwa yake. Hatujalazimishwa kusoma. He, hii huduma kila mmoja atoa kwa mapenzi yake na walimu wetu tuliochagua kusoma. Kama unataka kelele ungesoma udaktari au zea. Na nyie toeni homework nisaishe niondoke. Mshasoma somo la dunia. Haya, wakati mnakusanya madaftari Montes, kusanya daftari la hela. Hela ya kitufe usichanganye na daftari lake, weka pembeni, tavikagua mwishoni. Usichanganye hela yake katoto kadogo kachuma ulete yako.
Shogangu, mimi nilifanya kazi ya ukopa na kutupa laini, maana wanapiga simu kama mimi na usingizi wao bila kuniona hawalali. Paulina rafiki yangu, we ni katili, minge kutoa roho. Katarina, ubahili wako upeleke kwa usinivuruge na wewe. Ni sawa, ila na wewe ndio uache utapeli, watakuloga. Nani tena? Karibu. Muone mapigo yake mbona anavyoenda mbio, watakuja kuue. Wewe kausha.
Habari gani?
Ni salama. Makubwa leo ex amekumbuka matapishi.
Ni hao.
Karibu.
Asante. Ndugu Paulina Lameck Madirisha, unatuhumiwa kukopa 200,000 kwenye application ya mikopo hewani na ukazima simu. Hivyo unahitajika kunipa hela yangu niondoke.
Yesu na Maria, neno lolitaja talijalala. Wewe hebu tulia hapo, huna mudu. Ehe, kwa hiyo
Mlio wa kuku, lipa niondoke kwa hiari yako. Ukishindwa natoa by force. Leo nipo kishari. Bora angekopa mwingine siye mjua, lakini sio jambazi mchemsho. Kuto nafakamia mipombe, ngono, uchawi.
Tena ulivyokuwa mkavu kwenye kudanga sijai kukuona hata siku moja ukaba na kupalia. Ukaomba maji ukapumzika, na utakuja kufia kitandani jicho limeangalia komwe. Unakufa msambamba umesambaa na utafika motoni watakuchoma na majani mabichi. Nipe hela kampuni.
Nikupe la kampuni umeniwekesha. Kujifaa unanijua sana, kuja mpaka kwangu. Mapenzi yetu yaliyopita na mikopo yameingilianaje? Na sijui hata umepataje kazi jamani, bwana ungezaliwa mbwa maana unazurura sana. Ndio maana tumeachana, umenikaisa na mimi mama yako.
Mama yangu angekuwa wewe ningekuwa nikajitambua, ningekulia mbali. Nile ningekuwa mara mbili, ningekuwa na kukunyonga ukafa mkufo. Mama gani kwanza, ningeshangaa umeua ndugu zangu wangapi na wewe ulivyokuwa na roho ngumu unatoa mimba popote hata klabu. Haya, ungenizaa si bahati hiyo. Ningeletwa kuja kukumaliza ili usiendelee kumaliza viumbe wengine. Hivi Paulina, kwanza wajua maana ya Paulina kwenye nchi zingine? Maana yake sasa, China, Paulina ni mavi ya nguruwe. Jamaika ni bangi ya mavi ya mlevi yaliyokauka zaidi ya siku 3. Japani, Paulina ni kisu cha kuulia wasaliti. Tanzania sasa ndo wewe kifaa cha kuulia vijana wenye tui lilozidi hisia. Kaone kalivyonyooka kwa kupakatwa na wanaume zaidi ya 4 kwenye tendo. Si makaburini, si mijumbani. Una collaborate tu hata kama wenzako hawapo online. Na tangu ukope kampuni imeyumba, sikuambia tena aliokopa, na usije ukajaribu kunipazia sauti nilikuwa nakudai. Uko wenu mzima wazuri maumbo kama umepulizwa. Wewe sasa mwenye shepu leo ukaba koo, shepu kama udi umewashwa ukaisha. Na mama yako akwambie vizuri alikutoa wapi?
Paulina, mimi naomba niondoke nilikuwepo.
We naye shahidi, tuliza mshono hapo. Alafu mbona unaongea hivyo, una shepu kweli? We sema ukweli, unayo huna?
Ninako.
Haya, kwa nini kumshauri mwenzako alipe deni?
Yesu, mimi nilimwambia kabisa Paulina ukopa sio vizuri. Paulina lipa, lakini hakunisikia. Aliniambia.
Ila hauelewagi. Ubishi ushachagua hiyo moja ya maisha yako. Ona bishaga mpaka kuokoka. Mara wiki hii uenda kanisani, wiki ijayo unasikia mpiga kinanda kapotea kwenye mazingira kutatanisha. Mara wiki ijayo kwaya kanisani napiga haina drums, kumbe ushachanduka na mpiga ngoma unagawia tu kila wiki. We mtandao wako hauna kikomo, ni unlimited. Utalipa hela yangu au niendelee kutafuta change au na hela kamili?
Na hela kamili. Paulina shoga yangu mpe hela yake aondoke, mimi niondoke.
Unapenda kuondoka eh? Utakuja kufa mapema, shauri yako kione tumbo. Kimeshashiba ndizi mshale, baadaye kimshauri mwenzake aache udangaji, ndo kwanza kinachekelea.
Lakini mimi nilimwambia.
Unampazia nani sauti na wewe? Nipeni hela yangu sasa, naingia upya tufanye kama hatujaonana. Hodi.
Karibu nakuja kuletea huko huko.
Ushajua unaongea na nani?
Ndiyo, mtu wa mikopo hewani nakuja.
Haya, leta hela niondoke. Kwa nilichokupa ukopi tena?
Tunaleta.
Nyie mtavunja vitu, mimi siongei tena.
Analeta. Paulina kimbia.
Kwani mnaleta au mnakimbizana?